Nasema ukistaajabu ya Musa utaona ya Firauni.
Imagine sistangu amekuwa chizi.
Imagine sistangu amekuwa Sahii anacheza kwa maji na kwa matope.
Sahii anacheza kwa maji na kwa nini? Kwa sababu ya kukimbilia makanisa. Ogopeni hizi church, haziruhusiwi watu kukanyaga kwa madhabahu. Sistangu alienda church ingine ati anaombewa ati watoto wenzake, sisi wadogo tuko kwa ndoa na yeye bado hajaoleka. Yesu akaenda huko ati aombewe. Wakataka sijui afanye covenant ya blood, akakataa. So venye alikataa, she ended up like this. Sistangu amekuwa chizi kwa sababu ya kukimbia kwa makanisa. Please avoid hizi machache, haziruhusiwi mtu yote kukanyaga kwa madhabahu.
So guys, let me explain.
Hizi kanisa si poa.
Acha nieleze mwanzo kile kitu ambacho huyu msichana alikuwa yasema.
Hizi kanisa ziruhusu mtu kukanyaga kwa madhabahu, they don't worship the living God.
Huyu msichana ni mkubwa wa family ama huyu msichana ni mkubwa kwenye ile family ambayo huu mwingine ambaye yalia ama huu mwingine ambaye yongea hii story.
Please, heri upige goti we mwenyewe uombe.
Huyu msichana ambaye tunamuona kwenye hii picha ndio mkubwa wa wale wenzake, na kwa sababu alikuwa hajaolewa akabidi atafute ushauri kwa mtumishi wa Mungu ama atafute ushauri kwa mtu anayejiita mtumishi wa Mungu. Ndio hivyo basi akaambiwa aende kwa churches fulani ama kwa church fulani ambayo hiyo ina deliverance sijui ama iko na miujiza ama iko na uponyaji na iko na yaani atasaidika, yani alipoambiwa ataenda church fulani atasaidika, atapata mme. Ndio hivyo msichana naye pia akang'ang'ania kwenda kwa kanisa ambayo watu wengine walikuwa wamemwambia kwamba hiyo kanisa si nzuri. Kwa sababu gani aliambiwa hiyo kanisa si nzuri? It's a church ambayo iko na sheria ambazo sio sheria za kawaida. In a way that kwa church unaambiwa usijui usikanyage madhabahu. Ile madhabahu ni nafikiri ni pale ambapo pastor huyo anasimama akitoa akihubiri, si ndio? Pale mbele ndio inaitwa madhabahu. Wale wa maumini ama wale maumauma hawaruhusiwi kuenda kanyaga pale ama hawaruhusiwi kufika pale. Na basi huyu msichana alipoenda, alipofika kwa yule pastor, akaenda akamwambia kwamba mimi shida yangu ni ndoa, ama mimi ninachokitaka zaidi ni ndoa. Hivyo pastor akamwambia ya kwamba lazima utoe covenant ambayo ni ya damu. In a way that hiyo itabidi vipi? Ni kama either atoe sacrifice ya damu, either kuchinja ama kuua, sijui, hiyo wenyewe anaelewa zaidi. Ndio msichana akakataa, akaona why should I do this? This is Christianity, doesn't allow this. Ndio hapo alipokataa kumbe, na kwa sababu tayari ashakanyaga kwa ile church ama kwa sababu ashakanyaga kwenye ile madhabahu, na ni lazima akamilishe kile kitu ambacho alikuwa ameambiwa akamilishe, na kwa sababu amekataa akageuka ama akafanywa akawa chizi. Na ndio hivyo basi huyu msichana mpaka leo amechizika ama ni chizi ama akili yake ni majinuni, yani hajielewi, hajitambui. Subhanallah, unajua inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Huu ni msiba mkubwa sana, ni msiba mkubwa kulingana kwamba ni vitu ambavyo watu wanashauriwa kila uchao, especially saa hii dunia ambayo tuko ni dunia ambayo ina vituko juu ya vituko, yaani likitoka hili ni hili. Hakuna siku ambayo itaisha bila kupata kisanga chochote ambacho kimetokea, especially ambayo kinahusiana na hawa watu wanaojiita mapasta, kwa sababu sasa tumeona mapasta ambao ni mafake juu ya fake. They are faking being men of God just because they want famosity na pesa. Wanataka pesa kwa njia yoyote ile. Sasa unaona wengi wao pia wanaabudu mashetani, na kuabudu mashetani kwao kunawafanya ili watu wengi wawaamini. Wanatumia njia za giza ili kuaminika na watu kule nje. Sasa hizi nguvu za giza wakati mwingine ziki blackout ama ziki crash ama ziki react, ndio zinaleta hizi story kama hizi ambazo tunaziona hapa. Huyu msichana ameongea kitu cha muhimu pale mwishoni, akasema kama wewe unalazimishwa uende church ama unaona ni lazima deliverance yako ipatikane kanisani, basi ni afadhali wewe mwenyewe ujipigie magoti, ujiombee mara 20 mara 50 kuliko ujilazimishe kwenda kanisani. Na watu wengi wanaingilia na hii system. Unapata mtu yuko desperate na kazi, mtu yuko desperate na kusafiri, mtu yuko desperate na kuolewa na mzungu, Mtu yuko desperate na kuolewa na mtu ambaye ni tajiri, mtu yuko desperate kwa sababu yataka mwenzake awe chini, yeye awe juu. Mtu yuko desperate kutaka kuongezwa cheo kazini. The other day niliona mtu anaombea watu ambao wako nje ya nchi. My God. Mtu anaombea watu tena akataja kabisa, anaombea sijui watoto wangu ambao mko Saudi Arabia huko, Mwenyezi Mungu awasaidie muongezwe mishahara, sijui hao mabosi wenu niwafinike macho wasiwaone. Like seriously, hakuna kitu ambacho kinakuja bure bure na hakuna kitu ambacho kinakuja without hard working Hata Mwenyezi Mungu mwenyewe pia alitupa sisi uwezo wa kufanya kazi ndio ili tu earn. Laiti ingekuwa Mwenyezi Mungu anataka sisi tuketi kitandani tulale tu na yeye atupe mahela, basi tusingepewa ule ujasiri wala tusingepewa ile akili ya kwamba tuambiwe tufanye kazi fulani ili tupate maokoto. Tungepewa ile akili ya kutafuta mahali pazuri pa kulala, kwa sababu tutalala, asubuhi tukiamka tupate maokoto yetu yako kwenye kitanda. It will not happen until it not happen and it's not happening. It's only happened to those people ambao wameweka majini ama wanafuga majini, of which it's against religious. Lakini wenyewe wanakuambia kwamba majini yangu nayapata kupitia elimu ya Kiislamu ama elimu ya kireligious fulani. It's wrong, haifai kuwa hivyo na hakuna kitu kama hicho. Wanajitetea tu, yani kujionyesha kwamba those are good people, lakini kiukweli ama reality is not like that, kwa sababu kile kiumbe unachokifuga ambacho wewe unasema unakifuga ili kikupe hela, kikija kikikosea ama ukija ukikosea yale masharti, kitakuumiza wewe mwenyewe ambao unasema wewe mwenyewe unakifuga ili kikupe hela. Lakini Mwenyezi Mungu ukimwabudu, Mwenyezi Mungu kweli ukimwabudu na ukimtegemea ya kwamba yeye peke yake anaweza kupa mokoto ama yeye peke yake ndiye anaweza kupa njia ili wewe uweze kupata mokoto, hata ukija ukimkosea Mwenyezi Mungu, kwa sababu wewe ni binadamu na Mwenyezi Mungu ndo alikuumba, Mwenyezi Mungu yajua kabisa mja wangu amenikosea na amerudi ameomba msamaha. Mwenyezi Mungu ni Rahman Rahim, ataturehemu na atatusamehe, na yeye ndo peke yake ni mwenye kusamehe madhambi yetu yote, na yeye ana huruma. Yeye ndo Mwenyezi Mungu ndo mwenye huruma, yani mwenye anaweza kuhurumia hata kama umefanya madhambi gani. So tukimtegemea yeye peke yake ndio tunaweza tukasalimika. Lakini ukitegemea binadamu just because yeye ni pastor ama just because umeona yeye amefanya miracle fulani kwa TV ama kwa media fulani, umeingia TikTok pale umeona kuna miracles fulani zinafanyika, not knowing labda hata ni za fake, amefake watu. Mara ngapi tumeona watu wanaambiwa fanya mdomo hivi, sijui fanya hivi, sijui fanya vile, ili just because outside picture kule watu wa nje waone ya kwamba pastor fulani ama mhubiri fulani anafanya kazi nzuri ama anaponyesha watu, kumbe ni fake information ambayo anaifanya ili watu waamini ya kwamba yeye anaponyesha watu. Mwisho wa siku mimi na wewe tunazengulika kwa sababu tumepatikana kitu kidogo tu, tumeketi miezi kadhaa, miaka kadhaa, labda hatujajaliwa na watoto, tumeketi siku kadhaa nini na nini, tumeona tumefutwa kazi, tumeketi siku kadhaa, unaona mambo yako hayaendi, unacheki mtu anakufuata na kuambia mazao umerogwa. Lakini kuna pasta ambaye yeye anaambia watu atakao umerogwa unaregeshwa, utakuwa sawa. Na wewe bila kufikiria ya kwamba Mwenyezi Mungu pekee yake ndiye anaweza kutegemewa ama anaweza kukutatulia vitu vyako vyote, haraka haraka unaenda kwa hiyo pasta, na yule pasta kile kitu atakachokwambia unafaa ufanye, kwa sababu once umeingia kwenye covenant yake ni kama umekubali kumwabudu, ni kama umekubali yeye kuwa yeye, ya kwamba wewe you cannot go without him. Na once ukikubali hivyo, Mwenyezi Mungu naye pia atakufanya wewe uzidi kuamini ya kwamba yeye ndio Mungu wako. In a way that ile hofu ya Mwenyezi Mungu itakutoka, utakuwa huogopi tena Mwenyezi Mungu wewe. Utakuwa sasa utakuwa ile hofu ya kuogopa binadamu wenzako. Ndio utapata mtu anaenda fanya kazi hata kwa Mwarabu ama kwa bosi wake wa Kiarabu ndani ya kazi ya nyumba let's say, lakini anamuogopa sana bosi wake sana hata kuliko vile anavyomuogopa Mwenyezi Mungu. Unapata hata kama umeandikwa kazi Kenya, hata kama niko kampuni, unamuogopa sana yule supervisor wako pale, unamuogopa sana. Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu amekupa hiyo hofu ya kuogopa binadamu wenzako, kwa sababu wewe umekataa kumtegemea Mwenyezi Mungu. Ile kazi umeipata kupitia njia ya kufanya nini? Kwenda kwa mganga ama kutumia mapasta ambao wametumia njia za nguvu za giza, na hiyo kwa sababu umewaamini na ukawasadiki, ukaona acha hii mambo ya Mungu niweke kando, nifuatilie hii kwa sababu hii ameniwezesha mpaka nikapata kazi. Not knowing ni Mwenyezi Mungu amekuona unataabika huku na huku, ndo akakupele kazi. Unachukulia sasa Mwenyezi Mungu pending, huyu pastor number one for me. Mwenyezi Mungu atakufanya uamini hivyo hivyo vile unavyoamini, utafanya uamini hivyo hivyo. Utajipata sasa hata mzazi wako umuoni kitu. Utapata sasa mzazi wako it's nothing for you. Yule aliyekuombea yule pastor wako ndo. Mara ngapi tunaona wasichana wanapenda sana pasta kuliko hata mama yake ama kuliko hata baba yake.
Babako unashindwa kumpikia baba yako mzazi nyumbani, lakini pasta akikwambia, "Mwanangu, nipikie chakula fulani fulani," haraka utampikia. Watu wangapi tumeona sisi wakiwa na mazao kwa nyumba zao, mazao aidha mahindi, mboga nyumbani, mazao yao wako radhi pale nyumbani, watu pale nyumbani ile siku walale njaa, lakini ile mazao wayapeleke kwa pasta yakaombewe, na pasta akishaombea yale mazao, cha kushangaza ni kwamba yale mazao pasta hampi, akamwambia, "Nishayombea, chukua ndo kale na familia yako." Nishayombea, alafu anachukua yeye anaenda kula yeye na familia yake pasta, kwa sababu ni mazao ya pasta mnayaita hivyo. Guys, acha tuchangamke na tujue ukweli ambao unaendelea. Kuna vitu ambavyo vinaendelea kwenye hii dunia, my friend. Just watu, kuna watu ambao kwenye comment sana sana wanapenda kuja na kuniambia kwamba KG, laiti watu wangepewa macho ya kiroho, good. Laiti watu wangepewa macho ya kiroho wakajua what is going on outside kule, yani waone ile kitu ambacho kinafanyika nje ya haya macho ya kawaida ambayo tunayaona, then watu wangepinga vitu vingi ambavyo vinaendelea kwa sasa, wangepinga kabisa. Guys, na sitaki kuongea vitu ambavyo vitanifanya nivuke mipaka, baadaye nionekane mimi naongelelea vibaya watu fulani. It is what it is, guys. This is KG Chipande. Please make sure to subscribe, like and share this video.